This beautiful evening.
Watoto wa kike.
Watoto wa kike, we need to talk to them.
Na hii haitofunzwa katika darasa lolote ulimwenguni.
Ndio.
Only
on Maskani 47.
Bro, mtoto wa kike, kama unarushiwa mistari,
Nam. Ndio. Nam.
jaribu hata urushe neno la Kiingereza kidogo tu, yani angalau neno moja tu.
Okay.
Oh, I can't. You know, yani jaribu.
Not now.
Not now.
Not today.
Let me think about it.
You know?
Yani mtoto wa kike, jaribu, wacha nisimame ndugu yangu.
Ndio.
Jaribu, yani play a little bit hard to get. Boss wangu, wakati kina mama zetu walikuwa wanachinjiwa,
Ndio. Ndio.
watoto wa kike sasa wanasema kwamba wana ushamba, oh, wana uzamani, wako laid back.
Wako laid back.
But those women
Were women of substance.
they gave our fathers adventure.
You know?
Unaimaji budako amesimama chini ya mti, kunanyesha na kuna mbu.
Anangoja mama yako aje.
Na haji.
Manake kule amezuiliwa na yeye mwenyewe pia si kwamba alikuwa anataka.
Amezuiliwa.
Anampima babako aone kama kweli babako ni mvumilivu kabla ale mbivu.
Sijui kama tunaelewana bro.
Vizuri.
Unarusha mistari umekazana kama mimi pia nikikuwa kaka, kuna mtoto fulani anaitwa Patricia. Nilimbandika jina nikamwita Lil Paria.
Ndio.
Bro, huyu mtoto alinisumbua.
Okay.
Nilianza kumchinjia nikiwa class 8.
Ehe.
Iliingiana nikiwa form 2. Bro.
Ehe.
And that is the adventure sisi wanaume tunapenda.
Correct.
Si wewe mtoto wa kike inbox yako ina ridore bro, yani ni smooth.
Uko readily available.
Ni yani ninatupa tu emoji.
Yani, in short, Bill unasema mwanamke hafai kuwa readily available kama wabunge wa opposition ambao wamenunuliwa na serikali. Kwamba wakipigiwa tu simu kidogo.
Hapo sasa umeenda sana.
No, nakupatia mfano ulio hai.
Haingiani. Mapenzi na siasa ni vitu viwili tofauti.
Okay. This is what we are saying this beautiful evening.
Si kwamba mimi sasa hivi narusha emoji ya tunda ama ya boga.
Okay. Kiangazi kimeisha.
Kimeisha.
Kwamba manyunyu cha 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 cha.
Manyunyu. Sijui kama tunaelewana watoto wa kike.
Watoto wa kike, tusikilizeni na mtusikize kwa makini. Wewe you are a precious gem ambayo haifai kuwa readily available. Hata ukiangalia katika soko saizi, vile zile bidhaa ambazo zinapatikana kwa urahisi huwa bei yake imeshuka.
Imeshuka.
Lakini wewe kuwa ile bidhaa ambayo haipatikani kwa urahisi. Saizi pishori mwanangu haipatikani.
Bro, noma.
Pishori ambayo ilikuwa ikiuzwa 130, 125 pale Mwea, saizi ni 205.
Mwanangu, hata sukuma wiki kifungo vitatu ni shilingi 20. Vitatu.
Vitatu.
Sasa kama sukuma wiki imepanda bei, mtoto wa kike
Wewe unakosaje kupanda bei? Unakuwaje lose readily available?
Yani narusha tu biringanya pale tayari masika.
Tayari Yani maji maji kila mahali na si rebellion.
Ribeni ulilisha kitambo bro.
Guys, watoto wa kike you need to angalia.
Bwana. Up your game bwana.
Pia watoto wa kike you need to guard your frames.
Wana frame bro.
Kuanzia hapa.
Si wana material.
Kwa oh.
Watoto wa kike they need to guard their material.
You know?